Tuko na Sky, huyu ni CEO wa Simulizi na Sauti SNS. Tupige naye story mbili tatu kama mdau wa burudani, tuweze kuona namna gani tunaweza tukaongea naye. Bwana Sky, habari yako?
Fresh, mambo vipi?
Bwana safi kabisa. Umechapa ile aliyosema dress your style. Leo Gigy Money ndo ametupa hiyo.
Yeah.
Naona mama kaingia kabatini kaweka jambo hapa.
Unajua tena bwana, hatu complicate maisha.
Yes, of course kodi moja tamu sana kuanzia chini mpaka juu.
Au sio?
Kimarekani Marekani kabisa.
Shukran sana, shukran sana.
Reality show nyingine ndani ya Zamaradi TV baada ya ile ya Diva, lakini pia kuitwa Kajala na mwanaye Paula, nyingine tena inakuja. Hii ina tafsiri gani kwenye tasnia ya burudani Tanzania?
Tanzania ukifuatilia social media sasa Instagram utagundua kwamba mastaa wetu wanafuatiliwa sana tena kwenye maisha binafsi, maisha ya familia na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni content pendwa kwa hapa Tanzania na kuna mastaa wengi ambao wanaweza kutengeneza reality shows zikafanikiwa. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba Zamaradi TV imeliona hilo soko kwamba kuchukua mastaa ambao tayari wana fan base kubwa mtandaoni na hata tu katika maisha ya kawaida, kwa sababu shabiki anaweza kawa anapenda mziki wako, anapenda movie unazofanya, lakini anapenda pia maisha yako binafsi, familia yako ikoje, ukiwa nyumbani unavaaje, unaenda kufanya shopping wapi, unapika chakula gani, au hujui kupika, unajua kupika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni content ambazo haziwezi zikaisha, na kila mtu ambaye ana mashabiki anaweza kuwa na reality show yake, hiyo ikaangaliwa, ile ikaangaliwa, na kila mmoja akapata audience kama kawaida. Kwa hiyo niwape pongezi Zamaradi kwa kuja na hii idea.
Sawa sawa.
Yeah.
Gigy ni moja kati ya watu ambao comments nyingi huwa zinakuwepo kwenye ukurasa wake kwamba anzisha reality, anzisha reality. So wabongo wakati mwingine wanaweza kuwa wanakushauri kitu, lakini ukikianzisha sasa kwenye support wanasepa.
Wanasepa.
Ni wakati sahihi kwa Gigy Money kuja na hii reality show akishirikiana na Zamaradi TV.
Well, ni wakati sahihi. Hiyo ambayo umesema ni kweli kwamba unaweza ukaambiwa uanzishe biashara fulani, alafu ukishafungua wale waliokuwa wanakuambia huwaoni, unasema da bana, vipi nimeingiza chaka au vipi? Kwa reality show zinazoonekana kwenye TV kama ambavyo unafahamu ni kwamba lazima mtu awe na kingamuzi kile na nini. Kwa hiyo kuna watu wengine watashindwa kukiona kwa sababu hiyo. Hawa wengi ambao wanasema tu anzisha reality TV show wanatamani uwapostie YouTube bure, waangalie Instagram wapi, hawajui kwamba kuna mtu wa kamera inabidi alipwe, inabidi hela irudi pia ya production hiyo, au sio? Kwa hiyo well, wapo ambao wataweza kuangalia kwenye TV, lakini naamini kwamba bado Gigy akiwa ana promote show yake, comments nyingi sana zitakuwa zinamwambia mbona utuwekee YouTube, mbona utuweke hivyo. Lakini ndio hivyo, kama TV kama Zamaradi ana crew, unaona watu wengi hapa wamevaa t-shirt zake za TV, manake hao wote wameajiriwa, au sio? Hauwezi utarudishaje pesa kama usipo monetize content yenyewe. Kwa hiyo naamini kwamba wale ambao wataweza kuafford na wenye vingamuzi wataangalia, lakini ndio mwelekeo huo, yani ifike muda content zetu mtu aweze kuzilipia, au sio? Kwa sababu huko ndiko ambako wengine wanafanya, it's either kwenye Netflix ama kwenye platforms zingine, au watu wasipendelee tu kila kitu kiwekwe YouTube bure bure, kwa sababu tunafahamu hii biashara ndio tunaifanya inahitaji views nyingi sana, na sometimes unaweza kuwa umehangaikia content, umepeleka mtu mkoani, umetumia usafiri, alafu views aingizi hata robo, si ndio? Kwa hiyo ni kuona kwamba content kama hizi zinapelekwa kwenye TV, na naamini kuna biashara wanaoifanya inakuwa ni ishara kwamba biashara inaenda kuwa kubwa zaidi ya content, kutoka kwenye just social media kuingia kwenye TV. Na sio TV tumezoea tu ni vile vipindi vya kawaida vya muziki na nini, lakini kuona kwamba reality show, maisha ya mtu na yanafuatiliwa, ni kitu ambacho kinaweza ikawa inspiration kwa mastaa wengi.
Sawa sawa. Kwa heka heka za Gigy tulizomzoea kwenye mitandao ya kijamii, unaipa reti gani ya matarajio ya hichi kinachokuja?
Yeah. Well, drama kwanza muhimu, lazima tutaona drama nyingi sana kwa sababu Gigy ni mtu wa drama, au sio? Na reality show ndo ilivyo, kama kuna mtu kakukera, badala ya kwenda live, kwa sababu tulikuwa tunamzoea Gigy kwenda live akimchamba mtu, atakuwa anatafuta namna ya kuirekodi Sasa kumchamba kwenye reality show yake, kwa sababu ndivyo ambavyo reality ilivyo, feeling yako, matukio yanayotokea. Kwa hiyo nitegemee drama, nitegemee watu wakipigwa vibao labda, kwa sababu tunaambiwagwa kwamba Gigy ni mgomvi, na yeye mwenyewe anasema kwamba mimi bana sekunde 2 mbele, kwa hiyo ukiniletea yani tunakimaliza hapa hapa. Kwa hiyo nategemea drama, nategemea kukwidana sometime, unaona, na vitu kama hivyo, na sometime vitu vingine ambavyo labda ni vya kuumiza zaidi. Tumekuwa tukiona sometimes anaenda live analia, labda kuna jambo limetokea, kama kipindi ambacho alipoteza ile Instagram account yake ilipochukuliwa na mtu, tuliona kwamba alienda live akarekodi video ndefu sana kama saa nzima analia sana. Kwa hiyo tuone ule uhalisia wa maisha yake, na Gigy ni mtu ambaye hafeki maisha. Kwa hiyo tunategemea kuona reality TV show kweli kweli. Yeah.
Mi brother Sky, kidogo nataka nitoke hapo kwa Gigy, tupo kwenye mziki wetu. Mziki umekuwa na wewe ukiwa kama original kwenye upande wa habari umeupambania kwa kiasi fulani.
Yeah.
Watu wamekuwa na comment nyingi sana mtaani kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea baina ya Diamond Platnumz na Harmonize, baada ya Diamond kuandika kwamba nataka niandae hafla kubwa kabisa ya kuwaita watoto wangu na wajukuu, akammention pale kama Harmonize, Rayvanny, lakini Harmonize hakupenda kile kitendo cha Diamond kuendelea kumtaja mara kadhaa. Unahisi kwa aina hii ambayo Harmonize anaionyesha kwa Diamond yuko sahihi?
Kwa kweli siwezi nikasema kama yuko sahihi ama hayuko sahihi, kwa sababu haya ni maamuzi yake, ni feeling yake mwenyewe. Yeye anahisi kwamba pengine Diamond amekuwa akiongea kwa muda mrefu sana, lakini naamini kwamba Diamond anafanya hivyo kwa sababu ya kuonekana kwa watu kwamba sio mbaya, hana tatizo. Mimi kwamba sawa, tushamalizana na huyu, lakini bado tunaweza tukafanya kazi. Lakini kwa upande wa Harmonize, yeye amesema vile alivyosema kwamba okay, sawa, wewe umekuwa ukisema hivyo, lakini naona kama imekuwa too much sasa, lakini inazidi mpaka anatamani kujuta. Ni kwa sababu ya yaliyotokea. Unajua, mimi niliongea kipindi kile ambapo wamekutanishwa kwenye Ikulu kwamba ili ilikuwa ni sehemu ambayo wamealikwa na Mheshimiwa Rais, walitakiwa wawe peaceful lazima. Unajua wamealikwa kwa sehemu ya heshima kama ile, tena mwanze kuleteana drama inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo walichokifanya ni ilivyokuwa inapaswa kufanya, kuheshimu lile eneo na kuonesha umoja, na ukizingatia ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na wenyewe ni Waislamu wote, kwa hiyo lazima uonyeshe upendo. Watu wakahisi ndio yameisha na nini. Mimi nikawaambia no, hii ilikuwa ni sehemu tu hivyo, lakini kinachoendelea back to square one, kwa sababu kilichotokea watu ni kwamba tunajua kulikuwa kuna ugomvi wa muda mrefu sana, mengi sana yameongewa, si ndio? Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea, wengine ambao waliamini kwamba amani itaendelea baada ya hapo, wameelewa sasa kwamba sio rahisi, kwa sababu kuna vitu vingi vinasemwa ambavyo hawa watu wanafanyiana ambavyo havisemwi kwenye media ama kwenye public. Unajua kuna baadhi ya story ambazo tunazijuaga, lakini huwezi ziongea kwa sababu sio official. Lakini baadhi yake amesema pale kwamba kumbe kwa mujibu wake yeye. Unajua story bana huwaga ina pande tatu, kuna pande ya mmoja, ya pili na kuna ukweli. Sasa side ya Harmonize ndio hivyo, anasema jamaa anamfanyia figisu, ndio maana kwamba siwezi kuja kwenye show yako, watakuja wale ambao hawakulipishwa, hawakulipa, something like that. Kwa hiyo ni kawaida, na Tanzania tuseme tuna baraka kwamba ni miongoni mwa nchi ambazo kuna uhasama ambao unafanya industry inakuwa inachangamsha sana. Kwa hiyo sasa hivi kwa mfano kama unafuatilia Nigeria, kuna bonge moja ya drama pia, Wizkid na Davido, ambao wao pia ni watu ambao wamekuwa hivyo. Lakini Marekani tuna beef nyingine kina Kendrick na Drake, sio? Tanzania tuna Harmonize na Diamond. Huo ni kwamba tuna bahati, usikii Cameroon kuna beef, usikii sijui Kenya kuna Uganda, sijui ni nchi tatu tu ambazo ndo kuna drama zinaendelea. So nchi inahitaji drama kama hizo, as long as sio za kuumizana na za ugomvi. Na hawa watu wawili wanapokuwa wanakinzana hivyo, ndio ukubwa wao unaongezeka zaidi kuliko wakiwa pamoja, kwa sababu wakiwa pamoja hakuna tena cha, yani kishafanya ngoma mkaelewana, hamna tena story, imeshaisha, hamna challenge yoyote. Wanakuwa bora zaidi kwa sababu wanajua ujamaa Nikikosea atanicheka sana. Kwa hiyo lazima nikaze. Kwa hiyo kilichoendelea kulijibu swali lako kwa kumalizia ni kwamba alichosema Harmonize ndio feeling yake ilikuwa inamruhusu kusema hivyo, lakini Diamond yeye ameamua kuchagua amani. Ndio maana jibu lake la mwisho lilikuwa kwamba basi bana, wewe ndio mshindi, umeshinda na nini nini. Na uzuri maisha, unajua ugomvi mmoja ambapo akiwa anaongea afu mwingine akanyamaza, basi inaisha. Ndio maana sasa hivi uone tena, na japokuwa Harmonize alihamisha kwa shemeji, lakini ndio hivyo, mambo yanaendelea vizuri sasa hivi.
Brother Sky, hapo hapo umesema ugomvi umetoka umemesha kwa shemeji. Mimi na comment yangu, lakini watu wamerudi kwenye issue ya show.
Yeah.
Nadhani ile show ya pale ilifanyika Kijitonyama. Watu wakasema Diamond kitendo cha kumpandisha yule Sala ambaye alikuwa naye before alikuwa sio sahihi kabisa kufanya kitendo kama kile, kwa sababu alikuwa naye muda mrefu. Why amekuja kumtambulisha sasa hivi? Watu wamecomment sana kwenye lile. Nataka nipate hiyo kwako Sky. Wewe kwa kijana wako kama Diamond kufanya kitendo kile, kwako na comment gani?
Well, nadhani story ya Sarah inavutia sana kwa sababu kama uliangalia interview aliyofanya baada ya hapo Wasafi, alieleza story yao nzuri walivyokutana, story nzuri.
Alieleza story ndefu sana.
And I wish Sarah labda in the future aweze kuandika hata kistory kwenye kitabu, love story na Diamond, kwa sababu it's very beautiful. Kwa hiyo alichokifanya Diamond sioni kama ni tatizo, kwa sababu walishaachana muda mrefu sana na sioni dalili yoyote ya Diamond kupasha kiporo na Sarah, haiwezekani, kwa sababu Diamond baada ya Sarah ishakuwa na visu vingi, baada ya hapo ameshakuwa na baby mama. Ingekuwa Zari the Boss Lady kapandishwa kakumbatiwa vile, kweli ingekuwa ni noma, lakini kwa upande wa Sarah yuko very innocent, yani ni mapenzi ya zamani, unajua mapenzi ya tangu utotoni kule walikuwa bado hawajawa wakubwa kihivyo. Kwa hiyo kwa hilo fact Diamond hakufanya kosa. Kama bibie alikasirika kwa sababu hiyo, atakuwa amekosea. Naamini kwamba kulikuwa kuna sababu nyingine, lakini sio kwa sababu Sarah alipanda pale kwenye stage. Ilikuwa ni kitu kizuri sana na ilikuwa ni kitu special kwa Diamond kuweza kuconnect na ile story ambayo ilizaliwa baada ya kutolewa, ambayo inahusiana na wimbo wake Kamwambie, na ilikuwa ni moment nzuri sana. Kwa hiyo sioni kama kwamba hiyo ilikuwa ni kitu ambayo ilikuwa inapaswa kuchukiza Zuchu.
Na moja ya picha ambayo inaendelea sasa hivi, Sarah amekuwa anapigiwa simu nyingi za interview na imani pia kuna nafasi Diamond ameiongeza kwa Sarah.
Yeah, of course. Nimeona interview nyingi sana kafanyiwa na actually anaona anazifanya nyingi. Kwa hiyo amemrudisha kwenye ramani. I wish angekuwa labda na jambo anafanya pia na yeye kuweza kuconnect na hii attention ambayo amepewa, ingeweza kumsaidia sana. Sijui anafanya nini, lakini kama anafanya biashara au kitu, oh yeah, basi ni vizuri kwamba aweze kupata hii popularity sasa hivi akatembea nao kuweza kujinufaisha mwenyewe.
Anafanya biashara ya kuuza viatu.
Yeah.
Mara nyingi Sky huwaga unawaita pia wasanii. Nadhani ushafanya interview na Harmonize na vitu vinginevyo. Harmonize kumjibu Zuchu mara kadhaa kwenye chatting za Instagram. Unahisi anafanya kitu kizuri kwa sababu ni mtoto wa kiume kujibishana na mtoto wa kike kama Zuchu afu ni shemeji yake? Watu wanasema kwamba Harmonize afanye kitu bora.
Well, bado inabaki kwa uamuzi wake mwenyewe, lakini ninavyomuona Harmonize anavyokuwa anajibu, anavyokuwa anaongea kuhusiana na Zuchu, I think ni anaweka utani zaidi. Hayuko serious hivyo like amepania kama ambavyo anamfanyaga anavyokuwa labda anamwambia Diamond. Kwa hiyo inaweza ikawa na tafsiri kwa wengine, lakini at the end of the day kweli kama yeye ni mwanaume, ukiendeleza sana kujibishana na mtoto wa kike, mtoto wa kike atashinda lazima. Alafu hata ukiangalia Zuchu hapendi kwa sababu anavyoijibu ni kwamba amechukia, unaona? Unajua Zuchu anajibu amekasirika, afu huyu anajibu kwa utani. Kwa hiyo ikiendelea sana, yeye kama Harmonize ataonekana kama sio, kwa sababu huwezi kuwa unajibishana na mwanamke. Kwa hiyo I think aendelee kupambana na wanaume wenzie.
Nashukuru kwa time yako, brother.
Pamoja sana. Fresh.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.